Habari ya wakati huu msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Mchambuzi wako wa leo ni Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Mercy Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatma. Karibu Mchumbe.
Naam, shabash mwenzangu Bukuru Tantine Aldama, wacha tuanze na habari hizi za mji wa Baraka ambazo kamanda wa chama cha CNPSC Amuri William Yakutumba amehakikishia raia kuwa vita vitofika ndani ya tarafa la Fizi kwa uwezo wa Mungu. Ameyasema hayo kupitia hotuba yake ya hadharani aliyoendesha siku ya Alhamisi hii na tarehe 13 Februari 2025 mjini Baraka ndani ya uwanja wa Jeteme. Kila ifikapo tariki 13 Februari ya kila mwaka ulimwengu mzima husherekea sikukuu ya redio. Kwa jambo hilo, uongozi wa wapashaji habari wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka REGEFI umeomba kwa redio za nyumbani kutumika kazi kwa kuheshimu sheria ya nchi. Na kule Beni ni kwamba idadi ya watu waliouawa kiisha kupigwa risasi na wanamgambo wa IPLS wiki iliyopita imeongezeka hadi kufika watu 11. Ndivyo limeripoti hivyo shirika la raia la groupmenti ya Baswagamadiwe ndani mwa tarafa la Beni jimboni Kivu Kaskazini. Naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatma kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Na sasa tunajitupa kwenye uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka. Ni kwamba katika hali ya kujitetea, askari jeshi wa taifa FARDC ili asipokonywe silaha na watu wa nia mbaya ndiyo chanzo cha milio ya risasi iliyosikika Jumatano ya tariki 12 Februari mwaka huu katika kata la Kimanga, manispa ya Katanga mjini Baraka. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Saidi Nyangeri Gober, kiongozi wa kata la Kimanga, amesema kuwa ni watu waliokuwa wanavalia sare za kijeshi ndio walitaka kumnyang'anya askari silaha kama alivyoeleza hapa.
Kweli kabisa, jana Kimanga kulilia milio ya risasi. Ilikuwa askari mmoja alikuwa anatoka Minembwe ili afike Baraka. Wakati alipokuwa pale Kimanga, akakutanisha watu wawili ambao wanavalia sare ya kijeshi. Kwa ubovu wa bahati, wale watu walikuwa mawazo kumnyang'anya silaha, na ikabidi ya kwamba askari apige ile masase ili ajidefendre, ajikinge. Na hiyo ndio ninaweza kusema kwamba yule askari alikuwa mkujikinga, ndio maana alipiga ile masasi. Mimi siwezi kuidentify kama ni wajeshi wala ni nani. Mimi walikuwa wanavalia sare ya kijeshi ile ya zamani, ile ambayo tulikuwa tunazoea kuiona mbele wakati kabla hii sare nyingine haijafika.
Na labda huyo askari ambaye alitaka kunyang'anyiwa silaha yake alikuwa ni mzalendo ama ni askari wa FARDC?
Alikuwa askari wa FARDC. Kwa bahati mbaya walimunyang'anya charger ku silaha yake, kulikuwa charger mbili na zile ndio walifaulu kuzinyang'anya, lakini silaha yenyewe hawakuinyang'anya. Mbo baadaye ya purukushani askari walimpeleka pale kwa chef de village, na baadaye ya hapo kweli chef de village akaambia ngazi za juu, ikabidi ngazi za juu nazo zimwambia chef de village ke yule askari afike pale kwa etat major, na baadaye ya hapo tukakamata yule askari jeshi tukampeleka kwenye moto mpaka pale kwa etat major, na kwa sasa iko pale kwa etat major kadiri ya tangia pale jana jioni mida saa 1:20 ndo zilisikika zile milio ya risasi, na kwa sasa hivi hali yote iko shwari, yani amani. Hakuna watu ambao walipoteza maisha yao wala kupoteza vitu vyao. Upekee kwa masikitiko, kwa sababu leo hivi tukisikia wala tukiona sare yote ile ya kijeshi ni amani kwetu, akuwe muzalendo akuwe FARDC, kwetu tunaona kwamba bote tuko kwa pamoja kwa kupiganisha adui ambaye anatuingilia ndani ya nchi yetu. Sasa masikitiko kwetu ni kusema kwamba ukione mwa sare fulani tena napenda kumnyang'anya mtu fulani silaha, juu ya nini kumnyang'anya silaha na iende wapi?
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, kamanda wa chama cha CNPSC Amuri William Yakutumba amehakikishia raia kuwa vita vitofika katika tarafa la Fizi kwa uwezo wa Mungu. Amesema hayo kupitia hotuba yake hadharani aliyoiendesha hapa Baraka siku ya Alhamisi ya tarehe 13 Februari mwaka wa 2025 ndani ya uwanja wa zamani wa ndege kwenye soko la Jetem. Ripoti yake Mchumbe wa Mkulima na Fatma yaangazia zaidi.
Hao ni maelfu ya raia waliokuwa eneo hilo la hotuba na ambao walianza kupiga mayowe mara baada ya kuwasili kwake Kamanda Amuri William Yakutumba. Hotuba yake ya hadharani aliyoendesha Kamanda Amuri William Yakutumba mjini Baraka ilikuwa haja kubwa ya raia kutaka kufahamu msimamo wake kuhusu ujio wa M23. Kwa kutaka kujua mengi zaidi kuhusu uwepo wake ndani ya mji wa Baraka, Kamanda Amuri William Yakutumba anaeleza afuatayo.
Nadhani niko katika mji wa Baraka, niko napita tu, niko safarini na nilipenda kuongea na raia sababu wapate kujua naenda wapi, naenda kufanya nini, kitu gani nafata, yote ile ndio maana nilipenda nikusanye raia niwaambie kwenye mimi nakwenda.
Na alipoulizwa wapi anakoelekea, Kamanda Amuri William Yakutumba naye amejibu.
Ndio nyinyi kama vile presse mnapasha kuambia kwamba tunaelekea kwenye tutakutana, adui iko, adui mwenye anavamia inchi, ndio kule tunakwenda.
Upande mwingine, kamanda huyo wa chama cha CNPSC amewataka raia kutokuwa na wasiwasi kwa kuelekea kwake mahali alipo adui M23 licha ya uwepo wa Ngumino, Twirwaneho, Red Tabara pamoja na makundi mengine ya waasi kwenye milima mirefu ya Fizi na Itombwe.
Tunasema Red Tabara, Twirwaneho na pamoja na M23 ni kitu kimoja, ufahamu hiyo. Ni yote ni kitu kimoja, wote wanafanya coalition yao ya kutuatake sisi. Na wakati sisi tunatoka hapa tunakwenda kufata adui huko, sisi peke ndio tunajua vikosi vingi tumeacha huko ambavyo vitapambana milimani na vingine vibaki barabarani kupambana barabarani. Hiyo ndio programu za kwetu.
Mwishowe, Kamanda Amuri William Yakutumba amehakikishia raia kuwa hakuna vita ya M23 itakayofika kwenye udongo wa tarafa la Fizi kwa uwezo wa Mungu.
Raia ikuwe kalme, raia ifanye maoccupation yake, iendelee kufanya makazi. Ule mwenye anaterekaka musoko aingie ndani ya soko atereke vitu vyake. Ule mwenye anafanya uchuuzi wake, ule mwenye analima shamba zake alime shamba zake, ule mwenye anafuga mfugo wake aendelee na kulinda mfugo wake, sababu mimi nina uhakika kwamba adui hatafika Fizi, adui hatafika Fizi pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, adui hatafika Fizi, na ndio maana sisi tunakwenda huko.
Kupitia hotuba yake hiyo ya hadharani ndani ya mji wa Baraka na ambayo ilivutia raia wengi, vijana watatu wamejitolea kujiunga kwenye chama cha CNPSC chake Amuri William Yakutumba ili kupigania udongo wa Kongo.
Asante sana Mchumbe wa Mkulima na Fatma kwa ripoti yako hiyo. Na huko Fizi ni kwamba kila ifikapo tariki 13 Februari ya kila mwaka ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya redio. Kwa jambo hilo, muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na muji wa Baraka REGEFI umeomba kwa waandishi habari kutumika kazi kwa kuheshimu sheria ya nchi. Akizungumza na redio yako, Bwana Jonas Seba Mkiabela, coordinator wa REGEFI, amesema kuwa redio ni kitu muhimu sana na pia kinachangia katika sekta mbalimbali.
Ifikapo tariki 13 mwezi wa pili, ulimwengu mzima husherekea siku maalum ya redio. Siku tukufu ya redio ulimwenguni husherekewa siku hii ya tariki 13 mwezi wa pili, na kwetu sisi wapasha habari wa mji wa Baraka tarafa la Fizi hatukubaki nyuma. Ni kwamba tumeungana wenzetu kote ulimwenguni ili kukumbuka kazi ambayo tunaifanya kupitia vyombo vya habari na kupitia redio. Redio ina maana sana wakati wowote ule, kwa sababu ndicho chombo muhimu ambacho kinabaki au kinaishi kwa ajili ya kupana habari sahihi, habari nzuri. Ni kanale muhimu wala nzuri kupitisha habari. Ikiwa wasikilizaji wa redio zetu wananufaika na habari zetu, sababu redio inahabarisha, inafundisha na inaburudisha kupitia vyombo ambavyo tunaita redio. Redio kwetu hapa mtaa wa Fizi na mji wa Baraka tunatumika katika mazingira mazuri, hata kama shida hazikosi, lakini vyombo vyetu vinakuwa imara, japo matatizo ya mapane, sijui ukosefu wa pesa, wadhamini hawapatikani haraka. Kwa hiyo Ni kutumika katika mazingira magumu, lakini tunaendelea mbele. Redio katika mji wetu wa Baraka na tarafa la Fizi pia inachangia katika kuleta amani, kudumisha amani katikati ya makabila yanayoishi katika eneo hili la mkoa wa Kivu ya Kusini, kwa sababu tumepita katika mizozo miaka ya kutosha. Ilibidi redio ziwepo ili kusaidia watu kudumisha amani. Si kwamba redio zitumikishwe kwa sababu ya kuleta chuki, ya kutapanya ujumbe za chuki, hapana. Na hiyo tunapigia msumari kabisa kwamba wanaongoza redio hapa katika mtaa wa Fizi na mji wa Baraka wachukulie jambo hilo na kulikazia kabisa kwamba tutumikishe redio zetu ili kuleta ujumbe za amani na maridhiano katikati ya watu. Pia redio isaidie katika kuleta maendeleo.
Upande mwingine ameomba kwa waandishi habari kutumika kazi pasavyo na kuacha kutapakanya habari za uongo.
Nijielekeze kwa wapasha habari wa journaliste wote wa mji wa Baraka ni kwamba wape ujumbe wa kutumika na kutumia redio zetu kwa umakini mkubwa sana, hasa wakati huu ambapo nchi yetu inakumbwa na misukosuko ya vita upande wa Kivu Kaskazini, hata upande wa jimbo letu la Kivu ya Kusini huko Kale, mambo hayachangi kabisa, na kuna urgence, kuna umuhimu wa wapasha habari wetu wawe wabunifu na watumike katika umakini mkubwa. Si wakati wa kuchukua habari hovyo hovyo, hasa habari za vita na kuzitangaza zisizokuwa na msingi wowote. Ni vyema wapasha habari waingie katika hatua ya kuchuja habari zao kabla ya kuzitangaza, kuhakikisha kwamba wameongea na watu muhimu na wamewapa habari sahihi ili kwamba zisipite kwenye redio zetu au vyombo vya habari. Naonya watu ambao wanakuwa na tabia kuandika habari wakizipewa bila kuzichunguza, zinaweza kupotosha watu, zinaweza kuwaletea hasara na matatizo mengi. Kwa hiyo wachukue hatua ya kuchunguza habari, tutumike katika umakini, tusindikize serikali yetu katika kupana habari za ukweli na zinazokuwa na msingi, sababu habari ikikosa msingi inakuwa habari mbovu. Si kwamba tutapanye habari za uongo, ile tunaita madesinformation, kubadilisha habari na kuipatia sura nyingine ili kwamba watu waone kwamba imepita hivyo tu, tutangaze hivyo tu. Hapana, tukitumia katika hali ya kuchunguza habari zetu itatusaidia na tutakuwa na matokeo mazuri, tutaepuka matatizo na viongozi wala maservisi ya securite, na watu wataona kwamba kweli tunafaa na tunafanyia kazi njema. Naamini ya kwamba mwaka huu pia kupitia sikukuu ya redio ulimwenguni uwe mwaka wa mafanikio wa kutumika katika utaratibu na kuepuka matatizo ambayo yanaweza kutokea ikiwa tutatumika katika umakini na kuchuja habari zetu.
Na huko Kilembwe ni kwamba Lulenge ni moja na inastahili kuwa na malengo ya pamoja. Ndivyo amesema kiongozi wa sekta ya Lulenge katika malengo ya kupatanisha watoto wa sekta hiyo ili wawe na upendo ambao utajenga amani na maendeleo ya sekta ya Lulenge. Bwana Zawadi Abandelwa Abambe ni kiongozi wa sekta ya Lulenge, amewataka wakahaji wa sekta hiyo kuwa na malengo ya pamoja, huku akitoa sababu ya kuweka vijana kipaumbele katika muhula wake, akiongeza kuwa nchi iko katika hali mbaya kwa sasa, kwa hiyo tuwe pamoja ili tupiganie nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama anavyoeleza hapa, tumsikilize.
Lulenge ni moja na inastahili kuwa na malengo mamoja. Lengo letu ni kupatanisha watoto wote wa Lulenge kuwa hapa, na tukiwa na malengo makubwa ya kutegemea kwamba maendeleo ya sekta ya Lulenge sio mimi binafsi naweza kuifanya, lakini ni kuambatana moja na mwingine. Hata yule mwenye kuwa hapa Baraka wala nje ya Baraka, naye pia anaweza kuchangia katika maendeleo ya sekta yetu ya Lulenge. Na kwa vijana nimewaambia ukweli, ni kijana ambao mimi ninaweka kipaumbele katika muhula wangu, sababu ni wa vijana wenye kuwa na nguvu. Wababa wao wanatusaidia mawazo, lakini wa vijana twende tutumike kazi kwetu. Ijapo tunaweza kuwa na maproje hapa Baraka, lakini tusiwe tunasaulika kunyumba. Pia ile yenye tunafanya hapa tunapaswa kuifanya hadi kule kunyumba kwetu. La kuongeza ni kuwaambia kwamba watoto wote wa Lulenge wenye kuwa katika jiji la Baraka, muda umefika wa kufanya maendeleo kwetu kwa pamoja. Mimi kama kiongozi binafsi siwezi weza kufanya maendeleo, lakini nitaifanya wakati tumeambatana wewe na mimi, na tuangalie sababu ya cohesion sociale. Groupement zote tano, sekteri ya Lulenge tumeingiliwa na kila mtu anajua wakati yenye tunaishi mwayo ni wakati ya magumu ambayo nchi yetu inasongwa. Inatuomba sisi wenyewe tuwe kitu kimoja na tupiganie nchi, kila mtu kwa kujitolea kimawazo, kinguvu, sababu yule adui ambaye anatukuta leo tuwezi kumuondosha katika nchi yetu.
Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo na Isudi wa Sudi Valente, karibu.
Shukran sana kabisa mwenzangu Bibu Kurtantine Adama kwa siku ya leo, nikiwa nambari 7 yangu mgongoni. Twende kunako ulimwengu wa soka, tukianzia na huko Kalemi ni kwamba uchaguzi wa kuchagua mwenyekiti mpya ili kuongoza soka la mji wa Kalemi unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili ya wiki tunayo tarehe 16 Februari mwaka 2025. Ili kufahamu ni wanani waliogombea kwenye wadhifa huo wa kuwa mwenyekiti wa soka katika mji wa Kalemi, ni wagombea watatu, akiwemo mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye wadhifa huo Ali Kamangu, naye pia ni mmoja kati ya wagombea. Vile vile yupo Emedi Tandekwa ambaye ni mwenyekiti zamani wa kamisheni la soka daraja la pili mjini Kalemi, na bwana Merino Kabala ambaye naye pia ashawahi kuongoza shirikisho hilo la soka katika mji wa Kalemi. Hao ndio wagombea watatu ambao wanagombania ili kuwa mwenyekiti wa shirikisho la soka hapo katika mji wa Kalemi. Na kwingineko katika nchi jirani ya Burundi ni kwamba michuano ya Primus League katika wiki yake ya 20 itaweza kupigwa kuanzia siku ya Ijumaa hadi siku ya Jumapili, ambako siku ya Ijumaa klabu ya Vision wataweza kukipiga vikali dhidi ya Dynamic, huku siku ya Jumapili klabu ya Academic Deira wataweza kukaribisha klabu ya Messager Ngozi. Klabu ya Vitalo wataweza kupambana vikali dhidi ya Olympic Star na Messager Ngozi wataweza kuwakaribisha klabu ya Kayanza United. Lakini siku ya Jumapili klabu ya Aigle Noir watakipiga vikali dhidi ya Bumamuru, huku klabu ya Flambeau du Centre watakuwa kwenye uwanja huo nyumbani kukaribisha klabu ya Msongati. Klabu ya Ngozi City wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Masipiri na klabu ya Rukinzo wataweza kukata msofitna dhidi ya klabu ya Interstar. Klabu ya Real Madrid ya huko nchini Hispania wako tayari kuongeza kasi ya kumsaka beki wa pembeni wa klabu ya Liverpool hapo nchini Uingereza Alexander Arnold, huku klabu ya Real Madrid wakiwa na uhakika wa kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 26. Klabu ya Liverpool inasisitiza kuwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uruguay Darwin Nunez mwenye umri wa miaka 25 auzwi licha ya kutakiwa na klabu zako nchini Saudi Arabia. Washika bunduki wapo nchini Uingereza Arsenal Gunners wana uwezekano mkubwa wa kumsajili mshambuliaji wa Athletic Bilbao na timu ya taifa ya Hispania Nico Williams mwenye umri wa miaka 22. Na mwishowe ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Crystal Palace na timu ya taifa ya Ufaransa Jean-Philippe Mateta mwenye umri wa miaka 27 analengwa na klabu ya Lyon pamoja na klabu ya Atletico Madrid ya huko nchini Hispania. B Bukur Tantine Adama, nambari 7 yangu ikiwa mgongoni, mimi naweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado nakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Prison Baraka, Mboko na Misisi. Ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Beni, idadi ya watu waliouawa kisha kupigwa risasi na wanamgambo wa IPLC wiki iliyopita imeongezeka hadi kufika watu 11, ndivyo limeripoti shirika la rahia la Groupement ya Baswaga Madiwe ndani mwa tarafa la Beni jimboni Kivu Kaskazini. Mwenzetu wa huko Butembo Zangos Muviswa Kapuni amefuatilia taarifa hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Shirika la rahia ndilo latangaza baada ya siku mbili pasipokuwa na kazi. Bwana Justin Paluku Kabalami, kiongozi wa lile shirika, amesema kwamba raia wa Kamahume miili yao ilikutwa katika mto Roulo. Ni kwa yeye na kufunua kwamba raia wataka kuona makundi yote yanayodhibiti silaha yaondoshwe yale maeneo.
Kwa sasa bilani ya huzuni sana inatoka ku 5 mpaka 11 corps. Tunatoka kumai ya Luulo kutafuta tafuta na tunatosha mumai 4 corps, na hii 4 corps ni ya watoto wadogo wadogo, walikuwa ni wanafunzi wengine ku école primaire ya Ngazi, donc walikuwa liko wakimbizi mu niveau ya Kamaume. Hii yote inatokana na altercation ambayo IPLC iliweza kufanya siku ya vendredi, na unakuta ke vraiment IPLC ilifanya crime contre l'humanité mwa ile siku mu niveau ya Mabalako Kamaume. Wakati wanafanya hivi, wanaonesha ya kama hawataki kusikia ndani ya groupement Baswa Madiwe kuko ma village zenye ziko occupé na magroupe armé fulani fulani, na kama minasema groupe armé ninafanya allusion ku IPLC na zingine magroupe zote, yani population yao inapenda kila position yote kwenye kuko
Arme ile position ikuwe déloge na force loyaliste ama polisi njo waende waikale kule mpaka autorité ya chef de l'etat iweze kukaa ndani ya hivyo vijiji.
Tujulishe kwamba Ijumaa iliyopita tarehe 7 Februari kulionekana na kutokuelewana kati ya kundi la uasi IPLC na raia wa Kamahume. Raia walikuwa wakienda mazishi barabarani Mabalako Runzai, wakakuta vikosi vya IPLC. IPLC hawakuwapa nafasi ya kupita, na pale ndipo pakatokea ubishi na mtafaruko hadi raia kutaka kupita kwa nguvu, na baadaye IPLC wakaripushia risasi raia kutoka yale maeneo. Butembo, Nzankosu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na huko Moba ni kwamba administrator wa tarafa la Moba amewataka raia wa vijiji vya Kasenga, Makosa, Kakera na Lugalaba kutokuwa na wasiwasi na jeshi la taifa FARDC waliotumwa kwenye vijiji vyao. Ripoti ya Isdor Kashule kutoka Moba yaangazia zaidi.
Ya serikali FARDC wamewekwa tangu kupita katika jiji la Makosa, Kakera na Lungala tuko katika upande wa kusini mwa tarafa ya Moba ndani mwa nchi ya Manda kwenye zaidi ya kilomita 30 toka makao makuu ya tarafa ya Moba. Administrator tarafa ya Moba Kamfa Kengo Victor ameviambia vyombo vya habari siku ya Jumatatu Februari 10 mwaka 2025 kwa majeshi ya serikali yametumwa katika maeneo hayo kwa ajili ya kulinda usalama.
Ndio, nafikiri kama wale wakaaji wa Kasenga walisahau. Muda wote ulipita walikuwa wananilomba, wanasema sécurité haina. Kulikuwa watu mtoka mapori wanakuja kuchukua watu mgini wanaenda na kuwaumiza. Kulikuwa muda fulani manyumba iliungua kila usiku. Kwa hiyo maombi yote ni mimi ndio wanaitaka baba administrateur, hatuna msécurité. Na ndio maana tulisema kwa kutia msécurité, polisi ipo, tutiepo na jeshi. Ile jeshi itawachunga muda wa kutosha. Donc kuwatia maskari pale hatusemi kama kuko vita, ni juu kuko vita tunawatia pale. No, tunawatia maskari saa askari wao wa kuwachunga ili hiyo mambo ya kuunguzwa migini, mambo ya kuja kuchukua watu usiku na kuwapeleka mahali penye hatujui isifanyike tena. Ndiyo maana tu ya kuwa pale askari.
Akiendelea kusema Kamfa amewataka raia kuondoa hofu yoyote ile dhidi ya majeshi ya serikali yaliyotumwa katika maeneo hayo kwa ajili ya kulinda usalama. Upande mwingine ameitisha majeshi ya serikali kufanya kazi vizuri kama walivyoagizwa na viongozi wa serikali.
Kuwa kwao kwa pale hatukucreate poste ya péage. Hapana, wao wepo pale wanaangalia security. Me inaweza kutukia kama wanaomba fedha kidogo. Nadhania ni juu ya maisha yao, watakula namna gani? Na kwao askari hatukuambia kama waende walazimishe. Mwenye kuwa na kidogo anaweza kuwatolea, anawatolea. Mwenyewe anaweza kupita. No, kile tunapaswa kufanya ni kutosha tu moyo mbaya. Ule askari yuko pale atashinda pale usiku, atafanya duria, atazungazunguka kwa kuwalinda. Kama anakulomba 1000 francs na uko tena 500 francs unamupa, nadhania kama hakuna ubaya.
Maeneo hayo kumekuwa kumeripotiwa mara kadhaa vitendo vya upungufu wa usalama siku za hivi sasa, jambo ambalo limepelekea viongozi wa serikali kuchukua hatua ya kuwaweka majeshi ya serikali FARDC katika maeneo hayo. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Kwenye habari ya kimataifa ni kwamba huko nchini Burundi, muungano wa vyama vya upinzani nchini Burundi unaendelea kujiandaa na uchaguzi ujao wa bunge wa mwezi Juni mwaka huu licha ya changamoto kadhaa zinazojitokeza. Bukuru Elias Daniele ni mwanaripota wetu wa huko nchini Burundi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mjini Bujumbura, msemaji wa muungano wa vyama vya upinzani vya kisiasa Burundi Bwa Bose, Kefa Nibizi, amesema kuwa wanaendelea kujiandaa na uchaguzi licha ya changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Munani Burundi bwa bose ivyo twagiye turasabwa vyose n'umugwi CENI twagiye turabikora. Ruhande yaho dushishikara tuganira n'abanywanyi bacu mu ntumbero yo kwitegurira ico gikorwa gikomeye c'amatora.
Muungano wa Burundi Bwa Bose tulishaombwa na tume huru ya uchaguzi kufanya, tumeshakamilisha. Mbali ya hayo, tunaendelea kuzungumza na wafuasi wetu katika kujiandaa na uchaguzi na Kwa upande wetu tayari miradi kuelekea kwenye kampeni imeshaandaliwa na tutakayetekeleza endapo tutaweza kushinda uchaguzi.
Umugwi CENI watwankiye intonde zacu zose, zaba izo mu bashingamateka no mu twebwe iyo ngingo ntitwayakiriye neza kuko ivyitwazo bitwaje ntivyari bifashe.
Hata hivyo, baada ya CENI kuziondoa baadhi ya orodha za wagombea, hatukufurahishwa na hilo. Labda huenda walikuwa wanahofia kuwa wanaweza kushindwa kwenye uchaguzi endapo orodha hizo zitaweza kuendelea kuwepo.
Twabonye yuko ari ingingo ya politike yo kutuburagiza, kumbura ushobora gusanga mu bari bari ku rutonde harimwo n'abo batinye bavuga bati aba barimwo ntituzoshobora gutera intambwe.
Bwana Kefa Nibizi ametoa wito kwa tume huru ya uchaguzi nchini Burundi CENI kufanya kazi kwa uhuru bila kushurutishwa na mtu, kwani hali hiyo itaepusha kasoro za uchaguzi ambazo zinaweza kujitokeza.
Aha mboneyeho akaryo ko kubeshuza bamwe mu bo duhiganwa bagenda bavuga yuko urunani Burundi bwa bose rwafuswe mu matora yose.
Lakini pia napinga taarifa ya ambao tuko tunapambana nao katika uchaguzi kuwa muungano wa Burundi bwa Bose ulifutwa.
Oya, turiko turitoza mu nama nshingamateka mu ntara zose z'igihugu.
Hiyo taarifa ni ya uongo.
Turasaba rero leta hamwe n'umugwi CENI, cane cane umugwi CENI, yuko wogerageza ukaza urakora mu bwigenge, kuko turabona ibintu vyinshi ugenda ukora ukabona yuko umenga hariho abawutera igitsure, ahandi naho ukabona ko ukora ibintu bitagoroye bishobora gutuma amatora agenda nabi.
Sisi tutagombea iwe kwa upande wa wabunge na mikoa yote. Tunatoa wito kwa serikali na tume huru ya uchaguzi CENI ifanye kazi kwa uhuru bila kushurutishwa, bila kuegemea upande wote. Maana ni kama kuna kufanya kazi kwa kutishwa na watu fulani, na wakati mwingine kuna kuwepo na viashiria ambavyo huenda uchaguzi ukashindwa kuwa wa huru na haki.
Dusabe yuko umugwi CENI ushira imbere kuja inama n'ingingo no kwumviriza abegwa n'ibibazo vy'amatora mu gutunganya neza igikorwa c'amatora.
CENI wasikilize watu wanaohusika na uchaguzi, lakini pia viongozi wake wasiwanyanyase watu kutokana na maoni yao, lakini pia na mahitaji ya msingi yapatikane ikiwemo na mafuta.
Tugasaba kandi leta yuko inzego zayo atawe zoburagiza kubera ivyiyumviro vyiwe n'ibintu vya nkenerwa vyose bikaboneka, na cane cane ibi vy'igitoro.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.